Kitu kingine ambacho pia kimenisukuma labda niongezee, kuna muziki fulani ambao tunaukosa kwenye tasnia. Kuna rika fulani la watu ambao wanatamani kupata ule muziki lakini wanakosa. Na ule muziki tulikuwa tunaufanya sisi. Sasa na ni muziki ambao una biashara sana vile vile. Kwa hiyo kwa kuona hivyo nimeona kabisa kwamba nikirudi bado watu wanahitaji kitu fulani. Na bado mashabiki zangu wako pale pale. Yaani mafans wa Keisha wapo. Kwa hiyo naamini kabisa watafurahi sana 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 kusikia kwamba nimerudi kwenye game baada ya miaka 10 kwa kimya. Yes. Kuna watu ambao walikuwa wananicheki na nakumbuka kama mara 5 mara 6 hivi. Nimeshawahi kuchekiwa especially kanda ya Ziwa na Kusini. Kwenye sanaa yangu yote mimi sijawahi kwenda kufanya performance Kusini. Na sijui mwanzo nilikuwa na mentality gani, nilikuwa nahisi kama ni sehemu fulani hivi ambayo mbali sana na siwezi kwenda. Kwa hiyo mara nyingi nilikuwa nataja dau kubwa ili wa reject. Lakini sasa kumbe nilikuwa nakosea kwa sababu mimi ni kwetu huko. Mimi ni mtu wa Ruvuma. Mimi ni Myao wa Tunduru. Lakini sasa katika hali ya kawaida au ya kushangaza ni kwamba sijui ni utoto ama ni nini, lakini ilitokea kitu kama hicho. Lakini kanda ya Ziwa ni sehemu ambao wanapenda sana pia muziki wangu, huwezi amini. Na sehemu imekuwa ni sehemu kubwa sana ambayo mimi nilikuwa nikienda kufanya kazi kwenye projects tofauti tofauti. Lakini pamoja na kwamba nilikuwa kimya ambapo kwa miaka hiyo ambayo nimesema nilikuwa nafanya kazi za taasisi tofauti tofauti. Nimefanya kazi na Oxfam, nimefanya kazi na Under the Same Sun. Kwa hiyo nimekuwa nikifanya kazi zile za project, naenda kwenye vijiji vya kanda ya Ziwa kule na fanya kazi na naimba na waimbia vitu kama hivyo. Kwa hiyo na nimewahi kuwa champion wa European Union kwa sababu hiyo hiyo pia, kwa sababu wanaona nafanya kazi za jamii pia. Kwa hiyo kwa kipindi hicho sio kwamba nilikuwa kimya moja kwa moja kwamba sijawahi kujihusisha kabisa na muziki. Hapana, nilikuwa nafanya muziki lakini kwa area nyingine kabisa. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mheshimiwa Zainab Katimba, ambaye mara nyingi nimekuwa nikimpost nikiandika BFF, best friend forever. Huyu rafiki yangu amekuwa ni fan wangu wa kwanza kabisa.